Kutoka TFF aliyekuja ni ombi ambalo niliomba kwenye mkutano mkuu wa TFF tuliofanya, ilikuwa tarehe ngapi juzi hapa mwezi wa 9. Nikaomba, nilikuwa mtu wa pili kuchangia, na nikaomba kwa Mheshimiwa Rais Karia. Kwa kweli Mungu azidi kumbariki, ameitika na akasema, Madadi, umeandika hiyo? Akasema nimeandika mkuu. Akasema ukihitajika usiache kwenda. Na kweli ametekeleza yale tuliyoongea kwenye kikao cha wenye viti wote Tanzania bara. Ilifanyika Kigamboni kwenye eneo ambalo tunatengeneza, yani kuna center ya michezo.
Center zetu.
Ile center ya michezo inafanana na ya Tanga. Pale wamemaliza, wamefikia hatua nzuri, lakini sasa hivi ameagizwa aende kwenye center ya Tanga. Iko kama hiyo hiyo, ila kuna vitu vimebadilika huko, vimepelekwa kwenda kuongezwa, ambavyo vilikuwa vifanyike Tanga, vingine vitarudishwa kupelekwa Kigamboni ili kuweka ubora zaidi kwa mujibu wa michoro hiyo ambayo imechorwa. Kwa kweli itakuwa ni center moja kubwa sana. Ukitoka huku na timu yako, sio kwenda kuhangaika, sijui utafikia wapi, usumbuke wapi kwa kufanya mazoezi. Timu hizi za mikoa zitakuwa zinafikia sehemu. Hata ukichukua mikoa yote, zile hosteli zinatosha mikoa yote Tanzania bara.
Eh? Ni balaa.
Tanzania bara mikoa yote. Kwa maana hiyo, Rais Karia kwa kweli nimeona kuna vitu tofauti sana.
Hatari. Hatari.
Toka nchi hii iumbwe hakijawahi kufanyika kitu kama hicho. Na hicho kitu kinachofanyika, alafu ukienda na viongozi hawachanganyiki na wachezaji. Kuna mabweni ya wachezaji na hosteli za viongozi.
Wachezaji.
Mikoa 26 ipo pale na kuna ziada. Mheshimiwa, tulienda wote tukawa tunaona. Kwa maana hiyo, mimi siwezi kusema zaidi, ni Mwenyezi Mungu ndo anaijua zaidi.
Nimaliza naye leo. Sawa.
Kwa hiyo mimi nakukaribisha sana mkuu, hili ndio eneo letu ili tuweze kuendelea.
Sasa pia kazi kidogo hapo kama baada ya dakika 20 hivi ndio anaweza kanani nikakupigia tukamwelekeza. Nikupigia kama dakika 20.
Maagizo ya TFF kwamba walau kila mkoa uwe na kiwanja bora, sisi tunataka tuanzie hiki.
Hapo bila shaka.
Kesho na kesho kutwa hata mechi za Simba na Yanga hapa zije zicheze.
Kweli.
Tunataka hapa yani liwe center of excellence. Labda kwa faida mheshimiwa ni kwamba kura nyingi nilizipata Kahama wakati naomba mwenyekiti wa chama cha
Asante. Itumie vizuri.
katika mkoa, na hawa watu walipigwa vita sana wasipige kura, na mimi katika kurudisha fadhila nimeona kwamba na wao niwafanyie kitu na tuendelee kushikamana nao ili tuendelee mbele na mengine yote ambayo tunaendelea. Wewe jiulize, fainali nawapa mara mbili, mwaka jana na mwaka huu. Na mwaka huu timu za huku ziko bora sana, na Shinyanga mjini ziko bora, lakini mimi naziangalia zote ziko bora sana. Kwa hiyo
Na hiyo ndio concept ya FIFA. If you do, FIFA does.
Kabisa.
Tunaendelea mwenyewe.
mkuu, tutaongozana hapa na wajumbe wote, kupishana kila sehemu.
Yeah.
Mwenyeji, mwenyekiti, nakupa mamlaka hayo, uongozane naye. Wewe unajua kila kona, kuanzia vyoo hapa, atasema nini kifanyike. Taendelea kuzunguka uwanja huku kote, tuone uzio nini, tutazunguka kote mpaka kule kwenye eneo lile kule ambalo linaonekana hizo nyasi hizo zilizoota hizo kiangazi hiki, ina
Ni kweli.
Kuna chemchemu.
maana maji yako karibu sana. Unaona, sasa hatuwezi kusemea hivyo tukawa tunakupa kama majibu, hapana. Wewe utajua nini cha kufanya. Sisi hatukuelekezi, ila tunasema tu utaalamu sisi hatuna, wewe ndo mtaalamu.
Kwa hiki na hiki hapa ni sawa sawa, sio?
Vyote sawa.
Naongea na rais usiku huu huu, yule mchoraji wetu aje atucholee uwanja kwa ajili ya sponsor ya kujenga. Kwa na hakika mkurugenzi hawezi kujenga mara moja, lakini na hakika swala la hiyo picha wilaya hawezi kushinda. Sahihi. Kama tingatinga ya kusafisha udongo, kuweka na nini. Tutakuja hapo baadaye kwenye technical support za maboresho.
Sasa yale sio yenyewe.
Magoli ya chuma.
Yale na of course sasa tunatumia magoli ya chuma, lakini vipimo.
Vipimo pia hata nani wa mwisho alikuja kutushauri alisema hizo chuma vipimo vyake sio sahihi.
Tunakwenda kwenye inchi 5 sasa hivi. Kwa sababu hii galvanized haipatikani inchi 5, ni inchi 4.5, na kwa pia sio mbaya. Lakini tuna watu tuna train wanatengeneza magoli vizuri. Kama tuna nguvu za kutosha, tunaweza tukatengeneza layer zote zinazohitajika, tukaanza kupanda mawe chini ya ardhi, ikaja layer inafuata, tukaweka mabomba kwa ajili ya irrigation. Kama una nguvu. Kama hauna nguvu, tunaweza kutoa hiyo sentimita 30 ya udongo wa juu, tukaweka na udongo wa mboji, tukasawazisha, tukaweka na mbolea tena ya samadi, tukapanda nyasi, na zitavutia kuliko unavyofikiria. Unaweza kuwa na kiwanja kama cha National Stadium, kama cha Karatu na vingine ambavyo tunagombania kwenye.